Baada ya kutokea kwa ajali ya lori lenye namba za usajili T 665 DWF kwa kuvamia na kugonga nyumba ya Grace Masolwa, mkazi wa Nyantolotolo A wilayani Geita mkoani Geita, ameomba serikali pamoja na vyombo vya sheria kusaidia katika kulipa fidia juu ya uharibifu wa nyumba yake pamoja na wapangaji walioharibiwa vitu vyao. Akizungumza mara baada ya kufika eneo hilo, Bi Grace Masolwa amesema wapangaji wake wamekumbwa na changamoto ya kulala kwani chakula chao kilikuwa ndani pamoja na watoto, huku akiwataka wamiliki wa lori hilo kujitokeza na kukubaliana kulipa thamani ya vitu vilivyoharibiwa.
Nimejenga nyumba Kivukoni, maeneo ya Uwanjani. Nimepata tukio na taarifa nimepewa usiku wa kuamkia leo, kuna ajali, gari imeingia kwenye nyumba yangu. Mimi ndo mmiliki na changamoto sasa hivi hatujaonana na wahusika. Kulikuwa na wapangaji, wale wapangaji sasa hivi changamoto hamna pa kulala. Wale wapangaji kulikuwa na unga, sasa hivi hali ngumu. Yaani bora ingekuwepo utaratibu tukapata kwanza utaratibu wa wale waliokuwa wanaishi mule, maana mimi siishi hapa kwenye hii nyumba. Mimi naishi pengine, lakini nilikuwa nataka tu waanziwe kwanza kushughulikiwa wale wahusika waliokuwemo, afu na swala langu lifuate. Ninapiga na ndiye hesabu ya nyumba yangu yote. Na hata kama ilikuwa nyumba nimejenga kwa muda hata miaka miwili mitatu nyuma, lakini sasa hivi nikisema niboreshe nirudishe, inatakiwa tupige tathmini ya vifaa vya sasa. Kwa hiyo tupige hesabu, wawe waungwana, na nilikuwa naomba tu ushirikiano waandishi wa habari, nipe ushirikiano gari isitoke, ili wawe na wenyewe wawe wafanye haraka. Maana hawa watu sasa hivi hamna pa kulala, hamna nguo. Yaani wenyewe ndo watufuate. Sio sisi ndo tuanze kuhangaikana mara twende polisi, sijui twende wapi na makaratasi. Kwa sababu hawa watu hata nikienda makaratasi na nini, hawa watu hawana sasa hivi pa kulala, hawana chakula, kulikuwemo na hela zao. Kwa hiyo mimi naomba tu wafike wenyewe kwenye tukio, watoe hata kwanza utangulizi wa pole kwanza kwa wale watu, afu tubagain nyumba yangu inachukua hela ngapi. Maana imegongwa upande lakini imeleta kreki nyumba nzima. Halali kabisa nyumba yangu ni ya milioni 20. Nikipiga hesabu ya kila kitu, kuna mageti, kuna mabati, nilipiga lipu, kulikuwa na mafundi, nilikuwa na changamoto ya maji, hili eneo halina maji, yani maji tu yamenichukua hela. Kwa hiyo mtu asije akasema milioni 20 ni ndogo kwa nyumba yangu, hata wakija kutathmini, ila nyumba yangu imekula kwa ajili ya vifaa, na vifaa nilikuwa natoa mbali. Taarifa nilizopigiwa na anayeishi mpangaji wangu, yeye ni aliona tu vumbi, na aliyekuwemo mpangaji wa kike alikuwa ndani naye kaona vumbi. Yaani hamna aliyeshuhudia kwamba ni amekata breki, amefanyeje. Na ingekuwa bora ni upande wa barabarani, ni imeenda kugonga upande mwingine kabisa.
Kweli hii tukio nilisikia, sikuwepo. Nilikuwa kazini kwangu, nilikuwa maeneo ya Magema. Nimepigiwa simu na jirani ananiambia, jirani uko wapi? Nikasema niko kazini. Unaweza ukaja hapa, kuna tatizo. Nikauliza tatizo gani? Kuna gari imepata ajali imeingia ndani ya nyumba yetu. Kweli aliponiambia hivyo kweli nishtuka. Ikabidi niache kazi zangu nije kuja kuangalia kweli kwamba kuna usalama. Nimekuja kweli, nilipofika nikaiangalia gari jinsi ilivyokuwa na ilivyopata ajali, kweli nimeshuhudia gari imeingia ndani ya nyumba. Basi cha kwanza nichouliza nianza kuuliza, je, kuna usalama? Maana najua kwenye mji wetu huu kuna watoto, kuna familia, kuna watu wengi. Nilipouliza wasema usalama upo. Watu wote ni wazima, wasema ni wazima. Nilishukuru kwanza Mungu kwa hilo. Cha pili nikaanza kuangalia sasa jinsi ya gari hivyo haribu vitu vyetu. Na kweli nilishuhudia, na mpaka sasa hivi tunavyoona hivi gari imeharibu vitu vyangu vyote. Yaani unavyoniona hivi sasa hivi ndio nimemaliza kila kitu. Kiukweli ni vitu vingi nikianza kuviongea ni changamoto, kwa sababu kila kitu ambacho nilikuwa ndani, mfano kama ulikuwa na skrini, bufa, sola, vyote vimo ndani, godoro, vitanda, yaani vitu vyote, vyombo vya kawaida, Unga, na mpaka sasa hivi asijala.
Mimi kwa kweli katika tukio hili sikulishuhudia, lakini nilizisikia tu taarifa. Nilisikia kwamba gari ilielekezwa tu kwenye nyumba, baada ya kuelekezwa kwenye nyumba ndio hivyo ikawa imeharibu vitu vya watu humo ndani. Ndio mimi ni jirani. Kwa jinsi nilivyozipata mimi nilisikia tu kwamba gari imeelekezwa kwenye nyumba na imeharibu vile vitu vya mle ndani pamoja na ukuta ule umebomolewa.
Ni kweli jana kulikuwa na tukio hilo la lori la kubeba mchanga na mawe limeenda limegonga ukuta, na dereva baada ya tukio alikimbia, lakini haijasababisha madhara kwa binadamu. Kwa hiyo dereva tunaendelea kumtafuta na hata mmiliki bado hatujampata, lakini tunawasihi madereva wazingatie sheria za usalama barabarani. Tunapozungumzia sheria za usalama barabarani mambo yako mengi. Kuna majukumu ya dereva kama dereva, kuna majukumu yanapaswa kuyafanya na watembea kwa miguu, kuna majukumu ambayo yanapaswa kufanywa na wamiliki. Kwa hiyo inapoonekana lile gari linaonekana lilifeli brake, ndio maana likaenda kugonga pale ule ukuta. Kwa hiyo nawaomba tu madereva, natoa rai kwa madereva wazingatie sheria za usalama barabarani, wahakikishe kwamba vyombo vyao vinakuwa vizima wakati wote, washirikishe wamiliki kwa mujibu wa kifungu cha 39 kidogo cha kwanza ambacho kinazungumzia masuala ya ubovu wa gari, kwamba gari linatakiwa liwe katika hali nzuri kuanzia bodi, chassis, engine, gearbox na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni rai yangu ni kwamba madereva wazingatie sheria za usalama barabarani.